Kufundisha namna ya kushughulikia alama za mashetani, namna ya kushughulikia alama za mashetani. Kwa hivyo nahitaji sana sana nijikite kufundisha namna ya kupigana vita vya kiroho. Unapigana na mashetani, unapigana na mashetani. Mashetani imegawanyika katika njia nyingi. Moja, ili mapepo ya kuone au wachawi wa kuone, wanakutia alama, ile mark wanakutia ndio wanakutambua nayo. Kitabu kile cha Ufunuo 3 mstari wa 16 hadi 18 inasema, nao wafanywe wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri na maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa kwa mikono yao ya kiume na katika vipaji vya uso zao. Hii anasema watiwe chapa. Hii chapa ni muhuri, hiyo ni muhuri. Maana kwa njia nyingine tunasema wapigwe muhuri, na muhuri huo ni alama. Muhuri ni alama ambao tukisema barua hii haina alama au haina muhuri, maana yake muhuri ni kitu kinatambulisha kitu kwa sahihi. Sasa anasema ya kwamba watiwe muhuri, watiwe muhuri, watiwe muhuri katika mikono yao, chapa katika mikono yao na katika nyuso zao, nyuso za uso wao, vipaji vya uso wapigwe muhuri kama alama. Inamaanisha ulimwengu wa roho kuna alama mbalimbali unaweza kutiwa, unaweza ukatiwa alama. Na ndio maana ukiendelea kusoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema Kaini atiwe alama ili kila mtu atakayemwona asimue. Inamaanisha unaweza kutiwa alama usifanikiwe, unaweza kutiwa alama ya magonjwa, unaweza kutiwa alama ya mauti, unaweza kutiwa alama katika tumbo la uzazi na ya kwamba usiwahi zaa. Sasa kuna mapepo kazi yake ni kutia wanadamu alama ili wapate kisirani. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, Kila alama kwa uso wangu,
Kwa jina la Yesu. Kila alama kwa uso wangu
ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Ongea, sema kwa jina la Yesu, Kila alama ya uchawi, ya uganga, ya ushirikina, ninaifuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila alama ya mchawi, ya uganga, ya ushirikina, ninaifuta Kwa jina la Yesu.
Inua mikono, sema kila alama kwa mikono yangu,
Kila alama kwa mikono yangu, alama kwa uso, alama kwa mikono,
alama kwa uso, alama kwa mikono, alama kwa tumbo la uzazi, Hiyo alama ninaifuta kwa damu ya Yesu.
alama kwa tumbo la uzazi. Hiyo alama ninaifuta Kwa damu ya Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Kwa hivyo mtu anaweza kukutia alama, unaweza ukatiwa alama katika uso wako, maeneo muhimu au maeneo maalum mapepo hutia mtu alama. Eneo la kwanza ni katika uso. Uso ndio unatambulisha mtu, unatambulishwa na uso. Nikiona uso wako, nikikutana nawe mjini, utasema huyu ni apostle. Utanitambua si kwa kifua, unanitambua kwa uso. Mimi uso wangu unatambulikana sehemu mbalimbali kwa sababu watu wananiona kwa mtandao za hizi. Sasa kuna watu wananiona na mimi siwaoni. Saa ingine nikienda mjini nasikia mtu ananiita apostle, apostle, apostle. Nilikuona urejesho, nimekuona kwa TV. Kinaosababisha watu wanitambue sio hii nafasi, kwa sababu hii inaweza kumaliza miezi mitatu sijavaa. Kesho nitakuwa na lingine. Nikivaa hii nguo leo naweza kumaliza mwezi sijavaa tena. Nina manguo mengi, lakini uso ni ule ule. Hivyo alama ikikaa hapa katika uso, alama ya kukataliwa, ina maana kila mahali utaenda unakataliwa. Alama ya kufeli inamaanisha kila mahali utaenda utafeli. Alama ya kufilisika, hata utoke hapa uende Nakuru, unafilisika. Alama ya mauti, kifo kinakufuata kila mahali. Alama ya kuachika, hata uolewe leo, kesho unaanza kuachika, kwa sababu kuna alama katika kipaji ya uso wako inaosema huyu hawezi kufanikiwa, huyu hawezi kuajiriwa, huyu hawezi kupata kazi. Hata kama umesoma una degree, lakini uso wako una alama ya kupuuzwa, una alama ya kufeli, una alama ya kukosa kazi, una alama ya kutokuajiriwa, una alama ya magonjwa. Magonjwa ikiingia tu mjini inaingia kwako kwanza. Una alama ya kutokupata kazi, wenzako wanapata kazi, wewe haupati kazi. Kwa hivyo mapepo yanatia mtu alama katika nyuso. Hiyo ni eneo la kwanza unaweza ukatiwa alama. Gusa uso wako, kipanja uso wako hapa, useme kila alama ya kipepo naifuta kwa damu ya Yesu.
Kila alama ya kipepo naifuta kwa damu ya Yesu.
Inua mkono, sema kila alama ya kipepo
Kila alama ya kipepo
iliyotiwa kwa uso wangu ninaifuta kwa jina la Yesu.
iliyotiwa kwa uso wangu ninaifuta kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Unapopiga makofi wachawi hawatakuona. Chochote kinakutambulisha makaburini ninakifuta kwa jina la Yesu. Chochote kinakutambulisha baharini ninakifuta katika jina la Yesu. Sema amen mara tatu.
Amen.
Alama ya pili, unaweza ukapigwa alama katika tumbo la uzazi, ukapigwa alama katika viungo vya uzazi. Kuna watu hawajazaa na wanandoa wamepigwa alama katika tumbo la uzazi ya kwamba huyu hatawahi zaa salama, atakuwa na saa kwa operation. Alama inasema ni operation katika hii tumbo. Huyu akipata mimba siharibike, kwa sababu lile tumbo lina alama, lina chapa ya kipepo. Ile tumbo lina muhuri wa kichawi, limepigwa alama ya kwamba huyu hatawahi zaa, huyu hatawahi pata mtoto, huyu hatawahi pata maendeleo. Kwa hiyo unakuwa umepigwa alama katika tumbo la uzazi. Unataka kuzaa, mimba zinaharibika, kwa sababu kuna alama iko katika tumbo lako, kwa sababu uzazi ndiyo kiungo pekee kinaosababisha maongezeko ya kifamilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ukipigwa alama ya kutokuongezeka, alama ya kutokuzaa, inamaanisha ya kwamba kuna alama inaonekana katika tumbo lako la uzazi, na hivyo ukitaka kupata ujauzito, ujauzito unakataa, kwa sababu kuna alama imepigwa, huyu asiwahi zaa, huyu azae walemavu.
Yes.
Ndio maana kuna watu wanazaa walemavu tu. Anazaa, unaona mtoto anazaliwa vichwa vikubwa, mwingine amezaliwa kabla ya wakati wake, mwingine amezaliwa vibaya. Hizi zote ni alama za witchcraft. Shika tumbo lako, sema kwa jina la Yesu, alama yoyote ya kichawi kwa tumbo langu naifuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, alama yoyote ya kichawi kwa tumbo langu naifuta kwa jina la Yesu.
Sema, ewe jini unayemiliki alama zote, ninakufuta kwa damu ya Yesu.
Ewe jini unayemiliki alama zote, ninakufuta kwa damu ya Yesu.
Alama yoyote ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Alama yoyote ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Alama ya uso, alama ya tumbo, ninaifuta kwa jina la Yesu.
Alama ya uso, alama ya tumbo, ninaifuta kwa jina la Yesu.
Alama ingine ni alama inayotiwa katika mikono ya mtu. Mikono yako inaweza kutiwa alama. Alama hiyo ikitiwa katika mkono, ya kwamba chochote utagusa akizai, akiongezeki, kinapigwa alama. Ukishika pesa zinaisha ovyo, ukianzisha vitu vinaharibika, kwa sababu mikono yako imetiwa alama ya hasara.
Imetiwa alama ya kufilisika. Kuna mtu hata ukimpatia 1 million leo haina maongezeko, na kuna mtu ukimpatia 100,000 ndani ya miezi mitatu ni milioni 1, kwa sababu ana alama ya kuongeza mali. Kuna mtu ukimwajiri kwa kazi zako, hiyo duka linaongezeka. Angalia Yakobo alipoingia katika nyumba ya Labani. Labani alikuwa na mali kidogo, lakini kupitia alama ya Yakobo ya mafanikio, mali zake zikaongezeka, zikaongezeka, zikaongezeka. Hiyo inaitwa alama ya maongezeko.
Amen. Amen.
Angalia Yusufu alipoingia kwa nyumba ya Potifa, mali zake zikaongezeka. Kuna watu ukikutana nao wana alama ya mafanikio, mafanikio inaanza kuongezeka kwako. Na kuna watu wengine wana alama ya kutoa, wakiingia tu kwa maisha yako mali zinaanza kupotea. Sema washinde kwa jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Inua mkono, sema kila rafiki mchawi.
Kila uchawi.
Ongea kabisa, acha umbalindi. Sema kila rafiki mchawi
Kila rafiki mchawi
aliongezeka katika maisha yangu,
aliongezeka katika maisha yangu,
na tangu ameongezeka mali zangu zinaisha. Leo ninamuondoa katika jina la Yesu.
Leo ninamuondoa Katika jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri. Mungu akuunganishe na Yakobo mwenye uwezo wa kuongeza mali.
Amen. Amen.
Mungu akupatie mfanyikazi mwenye nyota ambaye akija katika maisha yako hautajuta.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo aliingia kwa Labani. Labani alikuwa na ng'ombe kidogo. Biblia inasema ya kwamba na mabinti wa Labani walikuwa ndio wanaenda kuchunga kondoo cha Labani, na walipokuwa wanachunga walikuwa wanasubiriana katika kisima ili waondoe jiwe. Palikuwepo na jiwe kubwa lilikuwa linafunika kisima, na watu wote wa mji walikuwa wanasubiriana wanaondoa lile jiwe. Lakini Biblia inasema Yakobo akaingia pale akawauliza, kwa nini hamjanywesha maji kondoo wakati huu? Wakamwambia ni kwa sababu kila wakati tunapoondoa hii jiwe, tukimaliza kunywesha tunalirudisha. Hivyo tunasubiriana kijiji kizima tulivingirishe ng'ombe wa kunywa maji. Biblia inasema kwa mkono ya Yakobo, mtu mwenye nguvu, akakamata lile jiwe peke yake akalisongesha, kondoo wa Labani wakakunywa maji. Mungu atakuinulia mtu mmoja, ataondoa matatizo yote.
Amen.
Yale matatizo mnaosubiriana familia nzima, Mungu anakuinulia mwanaume mmoja, mwanamke mmoja aondoe hiyo matatizo. Wanaopiga makofi wananielewa mahali hapo. Hallelujah somebody.
Amen.
Hallelujah somebody.
Amen.
Walikuwa wanasubiriana kijiji kizima. Ninaona katika kijiji cha kwenu wanasubiria mtu, mnasubiriana mchangishane. Kuna wakati Mungu anakubariki, hamutachangishana kifamili. Utakuwa unatatua mambo peke yako. Haleluya.
Amen.
Geukia mtu amwambie michango michango haitakuwepo tena. Inua mkono sema Mungu ataniinua mimi. Ongea tena sema Mungu ataniinua mimi.
Mungu ataniinua mimi.
Na nitalete majibu ya familia.
Na nitalete majibu ya familia.
Au yasema sema nitalete majibu.
Nitaleta majibu.
Sema nitajibu maswali ya familia.
Nitajibu maswali ya familia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ninakuombea Mungu akusaidie.
Amen.
Ujibu majibu ya kijiji.
Amen.
Unakuta kijiji tangu wakati wa Kenyatta akijawahi kuwa na maji, unasababisha majibu, maji yanaonekana kwa kijiji.
Amen.
Inawezekana haiwezekani?
Inawezekana.
Geukia mtu mwambie mimi ni Yakobo wa sasa.
Mimi ni Yakobo wa sasa.
Kama kijijini kwenu hakuna stima, kupitia wewe stima siingie.
Amen.
Mimi nakumbuka mahali nimejenga kulikuwa hakuna stima. Hakuna stima na hakuna maji. Mimi ndio nililipa maji yakaingia hiyo kijiji. Nikachimba mifereji kutoka barabara ya Arabi mbali sana, nikalipa.
Na majirani wakaanza kutoa kutoka hiyo mfereji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ndio nilienda Kenya Power, nikaregister stima, nikaambiwa lazima nitoe 200,000 nilipie nguzo, nikasiripia.
Yes. Amen.
Sasa kijiji kizima kina stima.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo ninatangaza.
Yes.
Amen.
Nitangaze nisitangaze?
Tangaza.
Kuingia kwako kijijini, stima ziingie.
Amen. Amen.
Kuingia kwako kijijini, maji yaingie.
Amen. Amen.
Kuingia kwako kijijini, nyumba kubwa kubwa.
Yes. Kubwa kubwa. Amen. Amen. Amen.
Nilipojenga nyumba kijijini kwetu, mpaka ikaitwa jina nyumba ya kwa Mtanzania, ile nyumba ndefu sana. Sasa ukienda huko kijijini, watu wameanza kujenga, wakubwa wameanza kujenga kwa kuwa wameona kumbe kuna nyumba.
Yes. Amen.
Na sasa kwa sababu wameanza kujenga nyumba kama ya kwangu, nimebadilisha, nataka kujenga mjengo mzuri, mzito.
Amen.
Amen.
Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, alama yoyote
Alama yoyote iliyowekwa kwa mikono yangu, alama ya kutokufanikiwa, ninaifuta, ninaweka alama ya mafanikio kwa mikono yangu.
iliyowekwa kwa mikono yangu, alama ya kutofanikiwa, ninaifuta, ninaweka alama ya mafanikio Kwa mikono yangu.
Pokea alama ya mafanikio.
I receive.
Narudia, pokea alama ya mafanikio.
I receive.
Pokea alama ya mafanikio.
I receive.
Pokea alama ya kujenga.
Nimepokea.
Pokea alama ya kuongezeka.
I receive.
Utaanza biashara ndogo, itakuwa biashara kubwa.
Amen. Nimepokea.
Kuanzia leo, naondoa alama ya kufeli.
Yes. Yes.
Naondoa alama ya kufilisika.
Amen.
Utajenga nyumba na itaonekana, na utakaa ndani ya hiyo nyumba.
Amen. Itaonekana. Yes.
Sema amen.
Amen.
Anasema chochote utagusa na mikono yako kitastawi.
Yes. Amen.
Ninaona ustawi.
Amen.
Ninaona ustawi.
Amen.
Sijasikia amen.
Amen.
Ninaona ustawi.
Amen.
Ninaona ustawi.
Amen.
Ninaona ustawi.
Amen.
Wana wa urejesho.
Amen.
Ninaona ustawi.
Amen.
Wanawake wa urejesho.
Amen.
Wanaume wa urejesho.
Amen.
Ninaona ustawi.
Amen.
Ninabariki mikono yako.
Hallelujah.
Na kuwekea alama ya kuongeza.
Amen.
Navuta alama ya kupunguza.
Yes.
Alama ya Mungu ni ya kuongezeka.
Amen.
Alama ya mashetani ni ya kutoa.
Yes.
Na Mungu akuepushe na alama ya kutoa.
Amen.
Iwe alama ya kuongezeka.
Amen.
Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naweka alama ya msalaba kwa maisha yangu.
Naweka alama ya msalaba Kwa maisha yangu.
Alama ya maongezeko kwa jina la Yesu.
Alama ya maongezeko
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakupa alama ya kuongeza mali kwa mikono yako.
Amen. Yes.
Kwa hivyo mapepo wanaweza kukutia alama ya kufilisika. Ulimwengu wa roho kuna mikono hii na mikono isiyoonekana.
Yes.
Vitu viwili viwili, kuna mikono ya rohoni na mikono ya mwilini. Mikono ya mwilini inaweza kuwa haijarogwa, lakini mikono ya rohoni ikarogwa, kwa sababu imeandikwa tumebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Hiyo inamaanisha namna gani? Tumebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Hivyo kuna mikono ya ulimwengu wa roho, na wachawi wanachezea mikono ya rohoni, kwa kuwa mikono ya rohoni ndiyo inachukua vitu vya rohoni, na vitu vya rohoni vinabadilishwa vinakuwa vitu vya mwilini.
Amen.
Sikia, anasema na tumebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha mimi Nyaga, vitu vyote katika ulimwengu wa roho vipo. Kama ni magari yapo, kama ni mamilioni yapo,
Yes. Yes.
Amen.
kama ni matilioni yapo, kama manyumba yapo.
Amen.
Yes.
Lakini kuitoa ulimwengu wa roho na iwe ulimwengu halisi, Hapo ndio kazi ipo, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi ambao sasa ili uweze kutoa ulimwengu wa rohoni, huwezi kutoa na mikono ya kawaida. Lazima utumie mikono ya ulimwengu wa roho, uingie rohoni, utoe vitu vya rohoni.
Amen. Yes. Amen.
Leo ninatangaza urejesho wa mikono ya ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
Amen.
Ile mikono ya ulimwengu wa roho
Yes.
Yes.
ilikuwa haishiki vitu na ikashike vitu na ikashike mali.
Yes. Ikashika. Amen.
Pandilisha vitu vya ulimwengu wa roho kuwa katika ulimwengu halisi.
Amen. Yes. Amen.
Amen.
Are you understanding me?
Amen.
Patia Yesu makofi kama umenielewa. Angalia hiyo makofi yako hata kwa shifu. Hata kwa shifu inakataliwa. Piga makofi. Pokea mikono ya kubeba mali.
Yes. Amen.
Napokea.
Pokea mikono ya kuhesabu pesa.
Amen. I receive.
Pokea mikono ya
Napokea.
Amen.
kuhesabu pesa.
Amen.
Pokea mikono ya kujenga house.
Yes.
Yes.
Napokea.
Pokea mikono, mikono
Yes.
Yes.
ya uponyaji.
Mikono.
I receive.
Amen.
Bwana atie nguvu mikono yako.
Amen.
Amen.
Alama yoyote, sema alama yoyote, alama yoyote
Yes. Alama
Alama yoyote
ya uchawi
ya uchawi
ya uchawi naivuta
naivuta kwa damu ya Yesu.
naifuta damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Inua mkono, sema alama yoyote.
Alama yoyote,
Alama yoyote,
Come on, sema alama yoyote
alama yoyote
alama yoyote
ya ushirikina naikataa
ya ushirikina naikataa
naikataa kwa jina
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Yakobo alikuwa na mikono ya kuongezeka.
Yes.
Yusufu alikuwa na mikono ya kuongezeka. Alipoingia kwa Potifa, mali ikaongezeka. Alipoingia kwa Farao, mali ikaongezeka.
Yes. Ndio.
Kuanzia leo utakuwa na impact. Ukiingia kwa kampuni ya mtu haitabaki vile.
Amen. Amen. Amen.
Mafanikio ya mtu, sema ehe.
Eh.
Ehe.
Mafanikio ya mtu, sema aha.
Aha.
Mafanikio ya mtu haipimwi wakati yupo.
Amen.
Mafanikio ya mtu haipimwi wakati yupo. Mafanikio ya mtu inapimwa wakati hayupo, ya kwamba kile alikianzisha kinaendelea hata kama hayupo.
Yes. Hayupo. Amen.
Hello.
Yes.
Halo.
Geukia mtu mwambie mafanikio ya mtu.
Mafanikio ya mtu,
Mafanikio ya mtu,
Ongea kwa sauti, sema mafanikio ya mtu
mafanikio ya mtu
mafanikio ya mtu
hayapimwi
hayapimwi
hayapimwi wakati
wakati yupo,
wakati
yupo, yanapimwa wakati
yanapimwa wakati hayupo, kama
hayupo.
hayupo, kama itaendelea.
yanaendelea. Sema amen.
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 Chochote unakianzisha ukiondoka kikufa, wewe ulikuwa hujafanikiwa. Lakini kama ukianzisha kitu na uondoke na kinaendelea na kinaendelea, umefanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Geukia mtu, mafanikio haipimwi
Mafanikio haipimwi
Haipimwi wakati
wakati upo,
wakati
upo,
yanapimwa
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 ukiwa upo.
ukiwa haupo.
Sema amen.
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 Yaani mafanikio ya urejesho, miaka 100 tukiwa hatupo, urejesho inaendelea.
Yes. Amen.
Amen.
Inamaanisha apostle aliweka misingi mizuri.
Yes.
Amen.
Lakini kama nitaondoka na urejesho imeondoka, nilikuwa sijafanikiwa. Sema amen.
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 Kuanzia leo mikono yako iimarishe vitu.
Amen.
Amen.
Inua hiyo mikono niibariki. Ninakupatia uwezo katika mikono yako.
Amen.
Amen.
Chochote utashika kitaongezeka.
Amen.
Amen.
Chochote utagusa kitaongezeka.
Amen.
Chochote utagusa kitaongezeka.
Amen.
Iwe ni biashara iongezeke.
Iongezeke.
Iwe ni kulima mazao iongezeke.
Amen.
Amen.
Iwe ni kupanda mazao imeme vizuri.
Amen.
Iwe ni kufuga ufuge vizuri.
Amen.
Amen.
Inua mikono, sema maongezeko mara tatu.
Maongezeko, maongezeko, maongezeko.
Maongezeko, maongezeko, maongezeko.
Makofi mazuri. Sema amen.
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 Sema amen.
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 Kuna kitu kinaitwa, nimekwambia kuna kitu kinaitwa alama za mashetani. Sasa kuna kitu kinaitwa alama ya Mungu. Alama ya Mungu. Unaweza ukapigwa alama ya Mungu, Mungu akakupiga alama ya kufanikiwa.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naweka alama ya mafanikio kwa mikono yangu.
Naweka alama ya mafanikio
Kwa mikono yangu.
Alama ya mafanikio kwa miguu yangu.
Alama ya
Kwa miguu yangu.
Alama ya mafanikio kwa uso wangu.
Alama ya mafanikio Kwa uso wangu.
Ndio maana damu ya Yesu ilitoka katika maeneo yote muhimu. Damu ya Yesu Kristo iliyokuwa inatoka katika jasho yake ilikuwa inafuta alama ya laana ya kula kwa jasho.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu alilaaniwa atakula kwa jasho.
Yes.
Yesu akatoa damu katika jasho, akaomba jasho lake likawa damu, ili kufuta alama ya jasho, alama ya kung'ang'ana. Kwa sababu haikuwa mapenzi ya Mungu sisi kula kwa jasho. Hello? Are you understanding me? Au ilikuwa ni mapenzi ya Mungu? Mwanadamu alipoumbwa haikuwa mapenzi ya Mungu kula kwa jasho. Lakini alipovunja sheria za Mungu na akafanya dhambi, ndiyo tukaingia katika laana ya jasho. Sasa iligharimu Yesu Kristo kufa msalabani, akaomba kabla hajafa, na damu ikatiririka, jasho lake likabadilika likawa damu, ili alama ile ikafute ile kitu kinaitwa laana ya jasho. Laana ya jasho ilifutwa kwa damu iliyotoka katika jasho la Yesu. Sasa unaweza ukang'ang'ana na damu ya Yesu ilifuta laana ya kung'ang'ana. Sema kuanzia leo sing'ang'ani tena. Sema kuanzia leo sitang'ang'ana tena.
Kuanzia leo sitang'ang'ana tena.
Ongea tena.
Kuanzia leo sitang'ang'ana tena.
Ongea kwa sauti.
Kuanzia leo sitang'ang'ana tena.
Sema roho ya laana, ya kung'ang'ana, ya kutokufanikiwa, sio sehemu ya maisha yangu.
Roho ya laana ya kung'ang'ana, ya kutofanikiwa sio sehemu ya maisha yangu.
Sema damu ya Yesu iliyotoka kwa jasho yake, hiyo damu iondoe laana ya jasho.
Damu ya Yesu iliyotoka kwa jasho yake, hiyo damu iondoe laana ya jasho.
Sema iondoe laana ya jasho.
Iondoe laana ya jasho.
Makofi mazuri kwa Yesu. Mapenzi ya Bwana ni nini? Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote. Mapenzi ya Mungu ni nini? Chochote mtaweka, chochote mtafanya kwa mikono kitafanikiwa. Na ndiyo maana Yesu Kristo alidungwa misumari katika mikono yake ili damu iliyotoka katika mikono yake iondoe laana ya kufeli.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwa mikono yake alipogongwa misumari ilikuwa inaondoa roho ya kutokufanikiwa kwa kazi yako. Sasa unapofanya kazi unafeli, sio mapenzi ya Mungu. Unapofanya kazi na haufanikiwi, sio mapenzi ya Mungu. Unapofanya kazi na haiongezeki, sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni wewe uongezeke. Mapenzi ya Mungu ni chochote utagusa kifanye nini? Kistawi. Anasema nitabariki kazi ya nini? Uliza mwenzako, una mikono? Una mikono? Halo?
Amen.
Na ndio maana tunapokuja swala la kufanikiwa, unatakiwa uwe na kitu cha kusababisha blessing.
Amen.
Kama hauna kitu cha kusababisha Mungu akubariki, hata uombewe, hata uombe, huwezi ukafanya nini?
Fanikiwa.
Ukafanikiwa. Kwa sababu mbingu inaangalia mikono yako. Inasema ufanikiwe kwa kazi ya mikono yako. Sasa ukiwa katika mikono hii haina kazi, hakuna njia ya wewe kufanya nini?
Kubarikiwa.
Are you understanding?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Sema nitabarikiwa kwa kazi
Nitabarikiwa
Kwa kazi Ya mikono yangu.
ya mikono yangu. Na ndio maana nakwambia ulime, si ni kazi ya mikono?
Amen.
Si ni kazi ya mikono?
Yes.
Ufanye biashara, si ni kazi ya mikono?
Yes. Yes.
Amen.
Ujenge nyumba, si ni kazi ya mikono?
Yes.
Amen.
Ufanye kazi ya mijengo, uvulie watu nguo, ni kazi ya nini?
Ya mikono yako.
Anasema ubarikiwe kwa kazi ya mikono yako.
Amen.
Kwa hivyo you need blessing, lazima uwe na, unafanya nini? Ndio maana matajiri wataendelea kuwa matajiri na maskini wataendelea kuwa maskini.
Kweli.
Mtu alisema hivi, matajiri wote wa Kenya wakinyang'anywa hela zote leo, wote wanyang'anywe ziwekwe hapa sijai mlima hapa kanisani, alafu matajiri waitwe na maskini waitwe katika mkutano, waambiwe kila mtu anagaiwa milioni moja moja, matajiri na maskini. Baada ya miezi mitatu maskini atabaki maskini na matajiri ataendelea kuwa tajiri,
Very true.
kwa sababu ya thinking capacity ya kufikiri. Kuna maskini akipata hela leo, kesho anaamkia simu ya macho mangapi? Matatu, ya 350,000. Eh? Yaani umepatia 1 million, kwanza kutoa fumbi ni nduka la Samsung ya macho matatu. Lakini kuna mtu ukimpatia hizo pesa, kesho anaamkia kuamuka kwenda Uganda kununua viatu azilete Nairobi.
Amen.
Unaona sasa tofauti ya maskini na tajiri. Kuna mtu ukimpatia hiyo pesa, pepo linamuingia, anataka kwenda kuogelea Mombasa siku 7, ati akisema najitoa mikosi. Eh? Halo.
Hello.
Mwingine ukimpatia pesa anauliza hivi, wigi la standard la 60,000 liko duka gani? Anasema funga matatu 60 60 180. Lakini kuna tajiri wote mlikuwa mmenyang'anywa simu, ananunua simu mulika mwizi, na hela ingine anawekeza. Saa kwako sinaisha, na tajiri anabaki tajiri na maskini anabaki maskini.
Kweli.
Ndio maana ukimpatia nyani milioni 10 hapa mezani na ukampatia ndizi, atachagua ndizi, ataachana milioni 10. Hivyo hivyo maskini ukimpatia mtaji wa 10K na umuletee kasi ya mwisho wa mwezi 20K, ataacha 10K achukue mshahara wa 20K. Hajui 10K inaweza kumwajiri 100K.
Kweli.
Uliza mtu, wewe ni nyani,
Wewe ni nyani?
unataka nini? Ndio maana hapa saizi nikiwapatia wote mitaji ya biashara, siku mbili tatu mumekula yote. Yaani hapa nikisema mitaji hii, na wangapi wanataka kuajiriwa 8,000 8,000, mtaji ni 8,000, mwisho wa mwezi ni 8,000. Utaona watu wote wanakimbilia mshahara wa 8,000, wanaacha mtaji wa 8,000. Hawajui hii 8,000 inaweza kukufanya bilionea.
Yes.
Ai, fanya mkono hivi kama unaniona.
Hai.
Sema kuanzia leo
Kuanzia leo
Kuanzia leo
natangaza ukombozi wa akili.
natangaza ukombozi wa akili.
natangaza ukombozi wa akili.
Sema kuanzia leo
Kuanzia leo
Kuanzia leo
natangaza ukombozi
natangaza
natangaza ukombozi
wa akili yangu
ukombozi wa akili yangu
wa akili yangu kwa
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri hapo. Natangaza ukombozi wa akili yako kuanzia leo.
Amen.
Amen.
Natangaza ukombozi wa akili yako kuanzia leo.
Amen.
Amen.
Natangaza maongezeko kuanzia leo.
Amen.
Amen.
Chochote utafikiria kufanya kitaongezeka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuwa na mawazo ya mafanikio.
Amen.
Fanya vitu vya kusababisha Mafanikio katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kuanzia leo, mtu yoyote atanielewa ya kwamba nimefanikiwa.
Kuanzia leo mtu yeyote atanielewa Ya kwamba nimefanikiwa.
Kitabu cha Wagalatia 6:17 inasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa ya Kristo. Inamaanisha kuna kitu inaitwa chapa ya Kristo, alama ya Kristo. Paulo anasema kuanzia sasa mtu asinitaabishe, kwa kuwa nimechukua chapa za Kristo. Kuna kitu kinaitwa chapa ya Kristo, muhuri wa Yesu Kristo.
Amen.
Na Bwana akupatie huyo muhuri kuanzia leo.
Amen.
Ushinde vita zote.
Amen.
Ushinde vita yote.
Amen.
Sema kila vita iliyo mbele yangu
Kila vita iliyo mbele yangu
nitaishinda kwa jina la Yesu.
Nitaishinda
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika ulimwengu wa roho kuna mashetani nataka tupigane nayo inaozuia maongezo yako, maongezeko yako, inaozuia mafanikio yako. Kuna majini, mashetani, mapepo ndio inakutia alama. Kwa mfano, kuna majini inaozuia mafanikio ya mtu ya fedha na elimu. Kuna mapepo kazi yake imewekwa katika kitengo cha kuzuia fedha, yani ung'ang'ane, yani upate tabu. Inua mikono, sema kila mapepo.
Kila mapepo.
Mikono juu, sema kila mapepo.
Kila mapepo
ya kuzuia mafanikio ya kifedha, ya elimu, yashindwe.
ya kuzuia mafanikio ya kifedha, ya elimu,
Yashindwe.
Ongea kwa ujasiri, sema kila mapepo, kila mapepo ya kuzuia mafanikio ya fedha, mafanikio ya elimu, come out.
Kila mapepo, Kila mapepo ya kuzuia mafanikio ya fedha, mafanikio ya elimu, Come out.
Sema kila mapepo ya ufukara, ya mateso, ya kupoteza pesa, ya matumizi mabaya, ya ovyo, Fire!
Kila mapepo ya ufukara, ya mateso, ya kupoteza pesa, ya matumizi ya ovyo. Fire!
Mungu akuepushe na mapepo ya mateso.
Amen.
Narudia tena, kuanzia leo, roho ya ufukara sio sehemu yako.
Amen. Amen.
Roho ya mateso sio sehemu yako.
Amen.
Roho ya kupoteza pesa sio sehemu yako.
Amen.
Roho ya matumizi mabaya ya fedha haitapatikana kwako tena.
Yes. Amen.
Peti ya Yesu makofi.
Amen.
Kuna mapepo mengine inatumwa kuiba mali zako na kuzuia biashara, kuzuia ustawi. Inua mikono, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ongea kwa ujasiri, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Yale mapepo yanaiba mali zangu, yanazuia biashara zangu, yanazuia ustawi wangu.
Yale mapepo yanaiba mali yanazuia biashara, yanazuia ustawi.
Come out.
Come out.
Kila mapepo inalete funjo, inalete ulevi, mapepo ya ulevi kwa familia yetu.
Kila mapepo inaleta ulevi, mapepo ya ulevi kwa familia yetu.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Sema mapepo ya utasa.
Mapepo ya utasa.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Mapepo ya ajali.
Mapepo Ya ajali.
Come out.
Come out.
Mapepo ya kunywa damu za wanawake.
Mapepo ya kunywa damu za wanawake.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo ya kuharibu mimba.
Mapepo Ya kuharibu mimba.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mapepo inayosababisha wanaume wajibadilishe kuwa wanawake.
Mapepo inayosababisha wanaume wajibadilishe kuwa wanawake.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mapepo Ya kifo, come out.
Come out.
Kwa jina la Yesu. Mapepo ya kupoteza vijana wetu, come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Mapepo ya kuvunja ndoa, come out.
Come out.
Kwa jina la Yesu. Mapepo ya ajali, come out.
Come out.
Kwa jina la Yesu. Mapepo ya kunirudisha nyuma, ya kunizuia leo, come out.
Come out.
Mapepo ya kichaa, come out.
Come out.
Mapepo ya ombaomba, mapepo ya vunjo, mapepo ya baharini, mapepo ya makaburini, mapepo ya kunitoa kwa wokovu, come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Mapepo ya madeni, ya madeni, come out. Mapepo ambayo imefunika sura yangu, inua mikono, sema mapepo yaliyofunika sura yangu, come out. Kuna mapepo inaitwa jini kisura.
Jini kisura.
Sema mapepo jini kisura.
Mapepo jini kisura.
Come out.
Come out.
Sema mapepo.
Mapepo Jini kisura.
jini kisura. Inaovaa sura yangu ili nikataliwe.
Inaovaa sura Ili nikataliwe.
Nainua mkono wangu juu. Ewe jini kisura.
Ewe jini Come out.
Come out. La mashakaba.
Yes.
Fanya uso wako, sema nafuta sura.
Nafuta sura.
Sema kila sura bandia.
Kila sura bandia.
Kuna watu mnaonekana ni wazee.
Yeah.
Kuna mtu nikikaa naye hivi anaonekana ni mzee kuniliko, kwa sababu umezeeshwa. Kuna mapepo inakuingia, unakuwa mzee, unazeeka kabla ya wakati. I refuse that spirit in the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanatakiwa kuwa level ya juu. Kuna watu wamesoma, lakini ukiwapitisha hapa unashindwa kweli huyu amesoma. Kuna watu wamezeeshwa. Mashetani inaweza kukutia sura bandia, unaenda kila kampuni unafutwa kazi. Sura bandia mpaka watu wanaanza kusema huyu ni mchawi, na hata nyumba ya mchawi huijui, na maneiba wote wanasema huyu mama ni mchawi sana, huyu mshirikina. Mpaka nyumba ya mshirikina hujawahi ingia, ila uso wako umetiwa roho ya kichawi. Na ukiangalia mtu hivi anaona hiyo macho hiyo ni kama ya mganga hivi, na hata kwenu mganga hayupo.
ya kichawi Hayupo.
Eh? Inua mkono, sema kila sura.
Kila sura.
Come on, sema kila sura.
Kila sura.
Kila sura.
Kila sura ambayo sio yangu, kuanzia leo ninaivua Jina la Yesu.
ambayo sio yangu, kuanzia leo, ninaivua kwa jina la Yesu. Sema ninafua kila sura ya kipepo kwa maisha yangu, kuanzia leo ninapigwa mihuri ya damu ya Yesu Kristo.
Ninafua kila sura ya kipepo maisha yangu, kuanzia leo ninapigwa mihuri Damu ya Yesu Kristo.
Pokea damu ya Yesu.
I receive Jesus.
Ninakuondolea sura ya mchawi.
Yes.
Ninakuondolea sura ya nyanya mzee.
Yes.
Ninakuondolea sura ya babu yako.
Yes.
Ninakutia sura ya Kristo.
Yes.
Nyota yako ing'ae kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninakupatia uso wa kukubalika.
Amen.
Popote utaenda, hakuna mtu atakukataa.
Amen.
Popote utaenda, utaambiwa yes sir.
Yes. Yes sir.
Yes madam.
Yes.
Kuanzia leo, chochote Mungu ameplan juu ya maisha yako kitatimia.
Yes. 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 Amen.
Hakuna mchawi wala mganga.
Yes. Wow.
Awe ni kijijini kwenu, awe ni
Yes.
Awe ni kijijini.
Kama mbingu imesema utaenda Amerika, utaenda Amerika.
Yes. Hey. Hey. Utaenda.
Kama mbingu imesema utapanda ndege, utaipanda.
Yes. Imesema. Amen.
Kama mbingu ilisema unafunga ndoa, unafanya biashara, utakuwa mtumishi, hautazuiliwa.
Tutaipanda. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Hatutazuiliwa. Amen. Na itimie.
Hakuna kitu cha kustop your vision.
Yes.
Uwe ulisoma au kusoma, chochote Mungu alikupangia, by force, by fire,
Yes. Yeah. By fire. Yes.
lazima kitimie, lazima kitimie.
Lazima. Lazima kieleweke.
Geukia mwenzako mwambie tutaheshimiana wewe,
Tutaheshimiana wewe.
tutaheshimiana.
Yes.
Kuna watu wanadharau sana, wamekudharau, waambie nakuja, nakuja.
Nakuja. Nakuja.
Sema amen.
Yeah.
Tutaheshimiana baadaye.
Yes.
Wale wanakudharau kwa sababu hauna chakula leo, hauna hela ya kulipa nyumba leo, nakwambia miaka mitatu inayokuja utakuwa na nyumba yako.
Hey. Amen. Tutaheshimiana. Hey. Amen. Amen.
Mtaheshimiana nao.
Tutaheshimiana wewe. Amen. Na itimie kwa jina la Yesu.
Tutaheshimiana, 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 tutaheshimiana.
Yes. Tutaheshimiana. Tutaheshimiana.
Nasema tutaheshimiana tu.
Tutaheshimiana tu.
Kesho yako ina Bwana, na siku yako ikifika, wapinge wasipinge, wakatae wasikatae, saa ikifika imefika, na saa hiyo ni sasa.
Kesho. Yes. Amen. Wasipinge, wasipinge, wae, wasikatae. Saa ikifika imefika. Yes. Ni sasa.
Hii ni saa ya urejesho.
Amen.
Pokea nyota,
Nyota ing'ae kwa jina la Yesu.
Rabashakapa.
Yeah. Amen.
Rabashakapa.
Hallelujah.
Geukia mtu mwambie hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Mwambie hii ni masaa yangu.
Masaa yangu ndio haya.
Masaa ya urejesho duniani.
Masaa ya urejesho imefika ndio hii.
Sema masaa ya urejesho duniani yamewandia, yamefika.
Masaa ya urejesho duniani Yamefika.
Chochote kiliibiwa kwako kinarejeshwa.
Chochote Amen.
Muonekano wako unarejeshwa.
Amen. Uregeshwe.
Ndoto zako unarejeshwa.
Amen. Iregeshwe.
Wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unatengeneza gari, unakata mgomba wa ndizi, unatengeneza gari,
Yes.
unaanza kulia kama gari. Hiyo ilikuwa ndoto, my friend.
Yes.
Ndoto ile saa imefika.
Yes. Dai.
Ndoto ile uliiona ukiwa mtoto, sasa imefika.
Yes. Yeah. Imefika ndio.
Sasa imefika.
Yes.
Chukua gari yako.
Yes.
Sasa imefika.
Imefika.
Chukua ndoa yako.
Ndio hii sasa.
Sasa imefika.
Imefika.
Chukua nyumba yako.
Amen.
Ah, sijui kama naongea na watu hapa.
Yeah. Yes. Imefika.
Shatarabas.
Sasa ndio isamu yetu. Yes. Jesus.
Ni swala la muda. Ni swala la muda. Usikate tamaa. Unaona unatafuta watu, unatafuta wateja, na kuhakikishia kuna saa inafika hautawatafuta, watakutafuta.
Hallelujah. Watanitafuta.
Hicho unawapembelezea, saa inafika wanakupembeleza.
Jesus.
Eh?
Amen.
Sema saa inafika.
Saa imefika.
Saa inanifika.
Saa imefika.
Niliowapembeleza watanipembeleza.
Ndio abembeleza. Watanibembeleza kama mtoto mdogo. Yeah. Amen.
Haleluya.
Tumepokea hiyo.
Chochote kinaonekana sio dhamani kwako, ninakitia dhamani siku ya leo.
Yeah. Amen.
Ninakitia fario.
Yes.
Ninakiweka fario.
Yes.
Ninakiweka fario.
Yeah.
Vyeti vyako viwe na fario.
Yes. Yes.
Mavazi yako yawe na fario.
Yeah. Amen.
Biashara yako iwe na fario.
Amen. Now value. Amen. Tumeipokea.
Watakutafuta.
Watutafute.
Watakutafuta.
Yeah.
Ninakutia alama ya Mungu.
Itimie kwa jina la Yesu.
Nakutia alama ya kutafutwa.
I receive.
Nakutia alama ya mafanikio.
I receive Jesus name.
Nakutia alama ya maongezeko.
I receive.
Inua mikono, sema kila jini linaonizuia toka nje.
Kila jini linaonizuia toka nje.
Inua mikono, sema mapepo yote ya hasira toka.
Mapepo yote ya hasira toka.
Mapepo yote ya kuiba Nyota yangu, Come out.
Mapepo yote ya kuiba Nyota yangu. Come out.
Mapepo yote, ya kuzuia, utajiri, toka, Roho za uchawi, roho za uganga, toka, toka, Mapepo yote, ya kuzuia, milango yangu, toka, Mapepo, inayosimama alfajiri leo, toka, Mapepo inayonizuia, inayozuia kazi yangu, inayozuia maendeleo yangu, toka, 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 Yale mapepo inayozuia biashara yangu, toka, Maroho machafu ya ndoto mbaya, inua mikono, sema kila ndoto mbaya naikataa kwa jina la Yesu.
Mapepo yote ya kuzuia utajiri, toka nje. Roho za uchawi, roho za uganga, toka, toka. Mapepo yote ya kuzuia milango yangu, toka wewe. Mapepo inayosimama ya alfajiri leo, toka wewe. Mapepo inayozuia, inayozuia kazi yangu, inayozuia maendeleo yangu, toka, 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 toka. Yale mapepo inayozuia biashara yangu, toka wewe. Maroho machafu ya ndoto mbaya, kila ndoto mbaya naikataa Kwa jina la Yesu.
Kila roho inayopigana na mafanikio yangu, maroho ya makaburini, maroho ya usherati, ya usinifu, toka, Maroho ya mashetani, roho ya dhambi, roho yoyote inayonitesa kwa ufahamu, toka, Maroho ya pressure, maroho ya sukari, maroho ya magonjwa, maroho ya mauti, Come
Kila roho inayopigana na mafanikio yangu, maroho ya makaburini, maroho ya usherati, ya usinifu, toka. Maroho ya mashetani, roho ya dhambi, roho yoyote inayonitesa kwa ufahamu, toka. Maroho ya pressure, maroho ya sukari, maroho ya magonjwa, maroho ya mauti, Come out. Yes.
Sema kuanzia leo, nitamiliki fedha.
Kuanzia leo nitamiliki fedha.
Inua mikono, sema kuanzia leo nitamiliki fedha.
Kuanzia leo nitamiliki fedha.
Nitamiliki fedha.
Nitamiliki fedha.
Nitamiliki afya.
Nitamiliki afya.
Nitamiliki utajiri.
Nitamiliki utajiri.
Kuanzia leo mimi nitamiliki.
Kuanzia leo mimi nitamiliki.
Sema kuanzia leo mimi sio mkia, mimi ni kichwa.
Kuanzia leo mimi sio mkia, Mimi ni kichwa.
Kuanzia leo mimi si wa mwisho, mimi ni wa kwanza.
Kuanzia leo mimi sio wa mwisho, Mimi ni wa kwanza.
Kuanzia leo mimi sio failure.
Kuanzia leo mimi sio failure.
Ona vile Mungu anaona.
Hey.
Sema vile Mungu anasema.
Amen.
Mwanzo 1, Mungu aliumba kwa kusema. Akasema iwe maji, ikawa maji.
Amen.
Akasema iwe upepo, ikatokea upepo.
Amen.
Akasema iwe wanyama, ikatokea wanyama. Akasema kiwe kikawa. Unatakiwa uwe copyright ya Mungu. Anza kuita vitu ambaye havipo viwepo.
Amen.
Command ya Mungu ni kusema viwe.
Hallelujah.
Sema mimi ni I am the next billionaire.
I am the next billionaire.
Mwambie wewe ni mwanandoa mtarajiwa.
Wewe ni mwanandoa mtarajiwa.
Mwambie harusi inayofuata ni yako.
Harusi inayofuata ni yako. Yes.
Yes.
Hey. Amen.
Na saa ingine utembee na maringo kidogo.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kama hujaolewa, saa ingine nenda mahali wanakuonyesha sera ya harusi.
Yeah.
Sema size yangu ipo? Ndio. Unavaa size gani? 44. Hebu lete ni jaribu. Jaribu, jimulike wa kioo, nipige picha, tembea kidogo, alafu mwambie nakuja baadaye.
Baadaye. Hallelujah. Amen.
Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Tuimbe hivyo.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili
cheo hicho. Sikia, Mungu pekee anastahili cheo hicho cha Mungu, na Mungu pekee ndiye anainua watu. Mimi naona saa inafika.
Amen.
Na saa ni sasa.
Yes.
Amen.
Wana wa urejesho, hakutakuwa na masikini katikati yetu.
Amen.
Wale maskini watakuwa katikati yetu ni wale wanajiunga na sisi, na wao wakikaa na sisi wanakuwa mabilionea.
Amen.
Usikae bure. Ukikaa bure hauwezi kupata kitu. Do something. Fanya biashara, lima, fuga. Usikae mkaa bure hauwezi kupata kitu. Do something. Jaribisha tena. Yakikataa, jaribisha tena.
Usikubali kukata tamaa. Usikubali kufeli. Usikubali kushindwa. Kitu chochote ukikianza kina ugumu wake, kina vita yake, lakini pale kinakubali tu, umetoka kimaisha.
Amen.
Wangapi wananielewa kile nasema?
Amen.
Na Mungu wangu awatajirishe.
Amen.
Na Mungu wangu awapatie kazi.
Amen.
Na Mungu wangu awapatie mafanikio.
Amen.
Na Mungu wangu aepushe na mauti.
Amen.
Inua mikono, sema leo.
Leo.
Come on, sema leo.
Leo.
Chochote kinanizuia,
Chochote kinanizuia kimelaaniwa Kwa jina la Yesu.
kimelaaniwa kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila pepo anayenizuia, kila jini aliye mbele yangu arudi nyuma kwa jina la Yesu.
Ninaondoa kila pepo anayenizuia, kila jini aliye mbele yangu arudi nyuma Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, ninapokea alama ya mafanikio, kila alama ya kufeli na ikataa, kila alama ya mauti, ya magonjwa na ikataa, kila alama, kila alama ya hasara na ikataa, Anza kupiga makofi ukisema nakataa alama zote,
Kuanzia leo ninapokea alama ya mafanikio, kila alama ya kufeli na ikataa, kila alama ya mauti, ya magonjwa na ikataa, kila alama, kila alama ya hasara na ikataa. Nakataa alama zote jina la Yesu Kristo, alama za mapepo, alama za uchawi, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo.
kila alama zote, alama za mapepo, alama za uchawi, Kataa, kataa, kataa Kataa, kataa.
Alama za magonjwa, alama za kushindwa, alama za kutoendelea, ninakataa. Alama zote za vifo, ninakataa. Alama zote za kushindwa, ninakataa. Alama za kichawi, ninakataa. Alama zote za kunirejesha nyuma, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Piga mikono kikataa, sema ninakataa kila alama yote ambayo itokane na Mungu inaenda kukataa. Sema ninakataa alama ya magonjwa, alama yote ya kushindwa, kusema sitaendelea, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Piga mikono ukisema alama zote zote nakataa, alama za magonjwa, alama za umasikini, alama za kukopa, alama za kutokuendelea, zote ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Just pray, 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 pray. Rakasedebo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakataa, ninakataa. Piga magoti, piga makofi, sema kila alama ambayo imepandikizwa na wadui yote ninakataa. Alama zote ambao wameweka ninakataa kwa jina la Yesu.